Ina maana hukunipenda kweli? Mimi nilipoondoka umeamua kwamba unataka kumuoa Paula. Mpaka Paula amenifuata gerezani kuja kunicheka. Ina maana naonekana kama mpumbavu kwako. Matatizo yote niliyopitia haya na bado unaniongezea matatizo mengine. Nilikukosea nini Arthur? Nilikukosea nini? Nikuwa karibu na wewe. Ni ahadi ambazo ulikuwa ukinipatia. Mbona umeshindwa kuvumilia? Uliwezaje kwenda kulala na Paula wakati ulikuwa unajua dhahiri kabisa wewe ni mtu wangu?
Kiukweli niliteleza na nilitamani kuweza kukuambia haya maneno pindi nilipokuja, lakini nilipokukuta jinsi ambavyo ulivyokata tamaa nilishindwa kukueleza. Lakini pia sijui kama ni kweli lilitokea ama la, kwa sababu siku hiyo nilikuwa nimelewa. Paula alinialika kwenye chakula cha jioni, nilikwenda pale na nilikula na kunywa, lakini sikuwahi kulewa kama siku ile. Nilikuwa sijitambui. Kwa hiyo sijui kama kweli lilitokea ama vipi.
Yaani bila aibu kabisa bado unajitetea. Unajitetea Arthur? Sikiliza nikwambie Arthur, naona kabisa wewe hukuwa mwanamume sahihi katika maisha yangu. Nikutakie kila la heri katika hiyo ndoa yako, na nakuomba usiwahi kuja tena hapa. Niache. Ni bora nipate maumivu ya gereza kuliko nipate maumivu ya mapenzi na gereza. Sitaki kabisa. Tafadhali, leo iwe mara ya mwanzo na ya mwisho kuweza kukanyaga katika hili gereza. Siwezi kukaa karibu na watu wasaliti. Nadhani umenielewa, na sitaki msaada wako katika kitu chochote.
Nisamehe Shakira, nisamehe sana tafadhali. Naomba uangalie katika moyo wako uweze kunisamehe. Sikutaka kukuumiza na sikutaka kukutendea vibaya. Kila mtu anajua ni kwa kiasi gani ambavyo ninavyokupenda. Nimekuwa nikikulinda. Hii ni kosa moja tu. Tafadhali naomba usifanye maamuzi hayo, utaniumiza na utaniweka katika wakati mgumu. Tafadhali nakuomba, nakuomba Shakira, naomba unisamehe.
Ungekuwa unahitaji msaada wangu, usingeenda kufanya hicho ulichokifanya. Kitu ulichokifanya ni kitu kibaya sana. Siwezi kukusamehe Arthur. Siwezi kukusamehe kwa kunisaliti. Naomba utoke.
Yaani nikwambia nini mwanamama, kuna tatizo kubwa sana linaenda kutokea. Yaani kuna huyo jamaa amekuja, ni anasumbua. Mbona kutuambia kwamba yule mtoto ana baba yake? Wewe uliwahi kutuficha tu.
Ana baba yake? Baba yake kutoka wapi? Ni nani huyo ambaye amekuja anajidai baba yake? Mimi sijawahi kuwatambulisha baba yake pale. Nimewaleteni mhalifu, sio baba yake. Tafadhali tena usije ukanikumbushia hicho kitu kabisa. Tafadhali naomba ufunge mdomo wako na uishie hapo hapo. Babake unamjua? Ulikuwepo wakati mimi nikiwa nabeba mimba yule binti. Ulinishikia miguu.
Uliwezaje kumweka mtoto wako kule katika mateso makali namna hiyo? Kumbe yule mtoto ni wa kwako. Mtoto yule amekukosea jambo gani ukaweza kumsaka ndani namna ile? Sasa ngoja nikupe maelezo. Kuna huyo baba amekuja, ameshapitia faili zote za yule binti na amesema hiyo kesi anaiweza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuita hapa niweze kukupatia taarifa, nikwambie kwamba ujiandae. Mimi nimeng'ang'ana vya kutosha, nimemfukuza yule baba, lakini kumbe anafahamiana na mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo amenigombeza kama mtoto mdogo, ndio maana niko hapa.
Unasema nini? Eti unasema nilikulipa pesa zangu wewe Benson? Sikukulipa ukakae pale kama furniture. Nilikulipa uweze kusimama katika kila kitu. Kuna haja gani ya wewe kuwepo pale? Utanirejeshea pesa zangu. Usije ukafanya mchezo na mimi. Hakuna baba wa yule mtoto. Na huyo mtu aliyekuja kuchukua hizo faili nataka nimuone ili akutane na mimi. Anataka kuniletea upumbavu. Hakuna kesi. Anajuaje kama hakuna kesi? Eh? Na nani aliyemuita hapo?
Sasa wewe mwanamama unataka nianze kukubadilikia sasa? Hilo tatizo unaona litakuwa ni tatizo langu. Yaani wewe umemleta binti yako kituoni, hukutuambia kama ni binti yako, ukamleta pale ukaja na matatizo. Tunajuaje kama kweli aliiba? Yawezekana yule mzee yuko hata anaongea vitu vya kweli, eh? Halafu pia mume wako amekuja pale na kuja kupiga piga kelele, alitaka kuweza kukichoma kibarua changu na mimi watoto wangu wakarare njaa, eh? Hukutuambia hata kama yule ana baba. Umekuja tu na kumtupa pale, alafu unasema Benson, nilikulipa pesa nataka uni. Kwani mimi sikukufanyia kazi? Sikukufanyia kazi kako ambako ulikuwa unataka. Unataka mimi nifanyeje?
Unataka kunichezea cheusi chekundu? Wewe unanijua vizuri mimi. Sikiliza nikwambia afande. Pesa niliyokulipa inatosha kulisha vile vifaranga vyako nyumbani. Unasikia eh? Na pia sia huwa asalitiwi. Unatakiwa ulielewe hilo.
Na uliweke katika akili yako. Kama unafikiri kwamba unaweza kunisaliti mimi, nikwambie tu umeshindwa. Hakuna kitu chochote ambacho utakachofanikiwa katika kunisaliti mimi. Nataka uifanye kazi yangu, na huyo anayejiita baba yake wa bandia sitaki kumwona akiwa anakuja hapo gerezani. Naomba ulifanyie kazi.
Sasa kwa taarifa yako, usipofungua mdomo wako na kusema kile kitu ambacho ulichokifanya, nitakuchomea katika hili pango na hakuna mtu yoyote ambaye atajua uko wapi. Unasikia wewe kijana? Najua mipango yako yote ambayo ulipanga wewe na Lisa. Najua kila kitu. Wewe si wakili wake, bwana mipango, bwana wakili uliyeweza kusuka mchongo wote na kumtupa yule binti gerezani, eh? Kwa kweli sina ninalolijua, unanionea tu hapa. Mimi ni mwanaume mwenzio, tunaweza kuongea kiume, nikakupatia pesa yote unayoitaka. Kwa kweli mimi sijafanya kitu chochote, niliweza kuandaa tu karatasi na nilipeleka ofisini kwa bosi. Mimi ni wakili wake tu na sina kitu kingine chochote ambacho nahusika nacho. Tafadhali naomba uniachie niweze kuondoka. Nina familia inanitegemea. Umenifungia hapa katika mapango, hakuna mtu yoyote ambaye anajua mimi niko hapa. Tafadhali.
Unaniona kama mzee mpumbavu ambaye anapoteza muda wangu hapa? Unaniona kama ni mjinga mimi? Sali sala zako za mwisho, kwa sababu hapa hautoweza kuondoka hai. Nitakuonyesha kwamba mimi naweza kukujeruhi kwa dakika moja tu, na ninaweza kuficha ushahidi mtu yoyote asiweze kujua. Sasa utasema ama nianze kukung'oa kucha na moto, ndipo ambapo utakapokuwa umepata dawa yako. Unataka kuniletea ujinga hapa? Unataka kufanya ujinga hapa eh?
Hapana, sina maana hiyo, lakini kiukweli mimi sijahusika na kitu chochote. Tafadhali naomba niachie niweze kuondoka. Lisa ndo mhusika wa kila kitu. Lisa ndo aliyelipanga hili. Tafadhali, aliweka taarifa zote katika ofisi yake na rekodi ziko pia katika ofisi yake, akiwa anapanga mipango yote. Niliweza kumrekodi. Unaweza kusikiliza mazungumzo yake ya namna atakavyomtega huyo binti. Tafadhali naomba uniachie niende kwa familia yangu.
Sasa naomba unisikilize, utanipatia hiyo rekodi ambayo leo mrekodi, ha? Halafu hiyo rekodi ikishamtoa yule binti yangu kule, ikimtoa kule mahakamani, na kila kitu kitakuwa sawa. Familia yako na wewe mwenyewe utakuwepo uko sawa, sitakugusa hata unywele mmoja.
Nipo tayari, tunaweza kwenda na ukaenda kuchukua hiyo rekodi nyumbani kwangu.
Wewe sasa nimeelewa. Wewe ndo mtu ambaye umekuwa ukinisumbua. Umetokea wapi wewe Gregory? Nilishakulizika zamani sana, na sikutarajia kama siku ya leo ningeweza kukutana na wewe hapa. Wewe ni nani? Aliyekuleta tena katika maisha yangu ni nani? Gregory, wewe ni mwanaume mbaya. Ulipaswa sasa hivi huo umekufa. Wewe huonekani. Umerejea tena katika maisha yangu. Lakini nikwambie kwa safari hii hautoyaharibu. Hebu nisikilize wewe mwanamke mjinga. Umewezaje kwenda kumweka mtoto wako gerezani? Kwa nini hukunipatia taarifa kama mimi na wewe tuna mtoto? Binti mzuri, binti mwenye akili, uliwezaje kwenda kumweka gerezani? Mimi na wewe ni nani mnyama? Nani ambaye anastahili kufa? Lisa, unanijua vizuri Gregory. Nilikuwa gerezani kwa muda wote huo, ndio maana hukuiona sura yangu. Lakini kwa sasa nimerejea. Jiandae tena upya. Hakuna kitu chochote ambacho ninachokiogopa. Gregory, nimepambana na maisha yangu mpaka hapa nilipofika. Hutakuja kunitisha tena. Wakati kipindi kile ukiwa unaninyanyasa, ni kipindi ambacho nilikuwa sina chochote. Nilikuwa maskini na uchukia umasikini kuliko kitu chochote. Ulinipatia ujauzito wenye laana. Aliyekwambia ule ni mtoto wangu ni nani? Anaweza akawa mtoto wako, lakini sio mtoto wangu Gregory. Kaa mbali na mimi na familia yangu niliyokuwa nayo. Nina mtoto mmoja tu anaitwa Paula, naye ni malkia wa roho yangu. Oh, Paula ndio jina la huyo mtoto eh. Ndio anayekutia jeuri na kiburi. Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Huyo Paula
Akiingia katika mikono ya Gregory, unanijua namna gani nilivyokuwa mnyama. Haiwezekani umpende huyo Paula, umtese Shakira. Unanielewa? Umtese Shakira, damu yako. Nitakuonyesha kwamba mimi ni nightmare kwako. Lisa, ndo kwanza nimeanza. Kivumbi kinachokuja juu yako kitakupiga mpaka kwenye ukope.
Ndoto inarejea tena katika maisha yangu. Huyu mwanaume nilikuwa nimeshaachana naye kwa muda mrefu, nilijua ameshafariki. Sikujua kama anaweza kurejea katika maisha yangu. Sikujua kama yupo bado.
Hebu niangalie binti yako nilivyokuwa mjanja. Tulipanga mambo mengi sana. Ba mdogo, nilitambua wewe ndo ungefanya haya ninayoyafanya, lakini mimi ndo nimeweza kuyafanya vizuri. Hebu niangalie ba mdogo. Ba mdogo, mimi naenda kuolewa na Arthur. Shakira ni wa kwako. Kama akifanikiwa kutoka gerezani, nawatakia kila la heri katika ndoa yenu. Ba mdogo, nimepambana sana kuweza kuolewa na Arthur. Kiukweli nimepambana. Mimi ni msichana mjanja sana.
Paula, hebu sijisifie wakati bado safari haijafika. Nilichokuitia hapa, nilichokuwa nataka kukijua ni kwamba unaelewa nini kuhusiana na hii kesi ya Shakira? Unaamini kwamba Shakira atakuwa ameiba zile pesa au ni mama yako amemtegeshea mtego? Kwa sababu mimi na wewe tunajua namna gani ambavyo mama yako hampendi. Yawezekana ameamua kumpoteza ili wewe uweze kuwa na Arthur, lakini atakuwa amemfanyia yule binti kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Tunajua hawezi kuwa amechukua hizo pesa.
Unajua sikulaumu ba mdogo. Kwa sababu gani? Umependa. Huwezi kuona kama kale kasichana ni kajizi. Wewe umekajua lini kale kasichana? Eh? Ba mdogo, yule msichana alitaka kuibia kampuni yetu. Lakini bado huko hapo unamtetea. Na unamwona mamangu kama mhalifu. Mamangu anaweza kuwa mhalifu kweli? Ba mdogo, mimi na wewe tunajua vizuri mama yangu hajafanya kitu chochote kwa yule binti. Alichoweza tu ni kumkamatisha. Mnatakiwa mumshukuru na kumpa zawadi. Lakini sio huko hapa tu unamsema.
Ningempatia zawadi iwapo kitu anachokifanya ni cha kweli, lakini mimi nina hakika yule Shakira hajafanya hicho kilichompeleka gerezani. Nakwambia tena, na nikija kugundua kwamba mama yako amempeleka pale gerezani kwa sababu tu wewe uweze kuwa na Arthur, lazima nitaitoa siri hiyo. Ni bora nimpate Shakira kihalali kuliko muweze kumtesa kiasi hicho. Hakustahili kuweza kuteseka namna hiyo.
Ba mdogo, nilijua wakati wote huo ulikuwa unanisapoti. Kumbe naona msapoti ule mbwa. Bora niondoke zangu hapa.